Safiri nao. Kuna hii hapa tena.
Hii hapa nyuzi.
Tunapatikana Shinyanga.
Kujitambulisha majina yako na sehemu unayotoka.
Kwa jina naitwa Karen Charles, tunatokea Shinyanga. Kikundi chetu kinaitwa KCM Handcraft. Tunatengeneza vitu asili kwa mikono. Kwa mfano mkoba kama huu hapa mbele yako unaweza ukauona tunatumia mkono kutengeneza. Na mikoba yetu ni imara. Tumeingia tukijiamini kwa sababu ni vitu imara. Tunatumia nyuzi ambazo ni ngumu, sio rahisi kukatika mikanda. Mwanamke unakuta ananunua mkoba mzuri lakini mwisho wa siku unawahi kukatika mkanda. Kwa hiyo mkoba kama huu ni mgumu kukatika, sio rahisi. Kwa hiyo kazi yake itakuwa ni kufua na kuendelea kupendeza. Huo ndio utofauti wetu na mikoba mingine.
Mnaingiaje sasa kwenye soko la ushindani kwa nchi za Afrika Mashariki, kwa sababu ushindani ndio utakaowafanya nyinyi muendelee kuwepo sokoni?
Ushindani ni ubora wa bidhaa zetu. Kama nilivyosema awali, hii mikoba ni mikoba ambayo ni imara, haiwezi kukatika. Ni tofauti na mikoba mingine ambayo ukinunua dukani mkoba unaisha unakuwa ni mzuri lakini umeshakatika mkanda. Huu ni mkoba ambao utabeba kwa muda mrefu bila kukatika. Vitu tunavyotumia ni bidhaa ngumu ambazo haziwezi kuharibika kwa haraka.
Karen, mnapata nini cha kujifunza kupitia maonyesho haya?
Cha kujifunza ni kwamba tunakutana na wafanyabiashara mbalimbali, tunakutana na idea tofauti tofauti. Kwa hiyo ni kitu ambacho kuja kwenye maonyesho kama haya tunajifunza vitu vingi. Unaweza ukamwona mwenzako amepitia kitu gani, unajifunza kupitia yeye pia. Ndio faida ya maonyesho haya. Pia tunakutana na wajasiriamali wengine ambao wanapenda bidhaa zetu na wanaendelea kututangaza katika mikoa yao.
Kwa mwanamke kuingia katika biashara kama hizi, unafikiri anakutana na changamoto gani ambazo ni muhimu aweze kukabiliana nazo?
Changamoto kwa sasa hivi zimepungua, kwa mwanzo zilikuwepo, ila kwa sasa hivi mwanamke kufanya biashara imekuwa ni kitu cha kawaida. Mwanzoni watu walikuwa wanaona kwamba mwanamke hawezi, lakini mwanamke anaweza. Na ndio maana nasema changamoto zimepungua kwa sababu tumeonekana wanawake tunaweza.
Tuangalie, unafikiri tufanye nini ili bidhaa zetu kwa watu wa Afrika Mashariki ziweze kushindana nje ya mipaka ya Afrika Mashariki?
Kitu ambacho ni cha kutusaidia sisi kama sisi ni kututangazia bidhaa zetu. Tukiweza kupata watu wa kututangazia bidhaa zetu nje, ni kitu ambacho kitatuinua sisi kutupeleka sehemu nyingine. Kwa mfano bidhaa kama hii na imani haijaonekana Tanzania nzima, lakini bidhaa ambayo ni nzuri na watu wakiiona wanaipenda. Kitu kikubwa ni kutangaza bidhaa zetu kwenye masoko ya nje.
Unamwambiaje mwanamke ambaye anaogopa kudiriki kuingia katika soko la ushindani hasa kwa kuonyesha bidhaa zake?
Namwambia mwanamke asiogope, awe tayari kujitoa kufanya kitu kama hichi, kwa sababu mwingine anaweza akasema kwamba ni ngumu, lakini sio ngumu. Hichi kitu unaweza kukifanya hata ukiwa nyumbani, lakini mwisho wa siku unatoka unaonekana kama hivi.